Kwamba watu wanaoishi na VVU wanaotumia dawa wazingatie kutumia dawa zao kwa usahihi na kuzingatia maelekezo ya watoa huduma, kwa sababu imeonekana wazi kwamba virusi vya corona vinakuwa na madhara makubwa zaidi kwa watu ambao kinga zao za mwili zimeshuka au haziko katika hali nzuri. Na tunajua kabisa kwamba wanaoishi na VVU ambao hawatazingatia kutumia dawa au hata wanaotumia dawa kidogo, kinga zao zitakuwa haziko vizuri, kwa hiyo wanakuwa katika hatari zaidi ya kupata madhara makubwa kama watapata maambukizi ya corona.
Tupate elimu, tupate ufafanuzi na tuulize maswali na tuelezwe, hivi kumchukia mwenzako unatumia vigezo gani? Hakuna mtu ambaye hajawahi kuugua mafua hapa. Labda mniambie wanahabari kama nyie hamjawahi kuugua mafua. Sasa kila mtu akiugua mafua na akakohoa kohoa, huyo leo tunasema wewe una corona. Sasa kwa mafunzo ya leo hapa tutapata tafsiri vizuri ili hata tuweze kuwaelimisha wale ambao watakuwa na uoga wa haraka haraka.
Kuna magonjwa mengi sana, hata Ebola ambayo yanaanzia kwenye wanyama, kutokana na mahusiano ya binadamu na wanyama yanahamia kwenye nini? Binadamu. Lakini madhara yake sasa kwa binadamu yanaweza kuwa tofauti kabisa na madhara yake kwenye wanyama. Na hii ni sayansi tu, siwezi kuiongelea hapa, ya kirusi. Lakini virusi vingi hasa vya mafua na vya mfumo wa hewa vina tabia kubadilika jinsi vinavyozaliana. Yaani hiyo ni tabia ya kirusi. Kwa hiyo tusije tukashangaa baadaye tukaambiwa kuna virusi vya aina kadhaa vya corona. Au lakini jinsi vinavyozaliwa, corona ni familia kubwa sana ya virusi, kubwa mno. Na vingine ni virusi vya kawaida ambavyo tunakutana navyo, lakini hatuonyeshi dalili yoyote. Hiki ni corona kipya, ndio maana kinaitwa novel. Lakini tahadhari ni kwamba uwezo wake wa kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda mwingine ni mkubwa mno.
Shule zimefungwa, lakini tunaona watoto bado wanaendelea kuzurura kwenye mitaa, wanachangamana na watu. Sasa kwa nyie kama wataalamu wa afya, mnawaambiaje wazazi na walezi kuhusiana na kuwalinda watoto na maambukizi? Na kingine kwamba usiku unaweza ukakuta mzazi analala na mtoto wake, lakini wakati huo ana maambukizi. Sasa lile jasho, kugusana na mtoto hakuwezi kusababisha maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Na vipi kuhusiana na huyu mtoto mdogo ambaye ananyonya, yeye analindwa kiasi gani asiweze kupata maambukizi? Kwa sababu tunafahamu kwamba mtoto mwenye umri wa 0 mpaka miezi 6 anahitaji maziwa ya mama.
Subscribe Mwananchi Digital.